Moja kati ya wajibu mkubwa wa mashabiki wa Simba ni pamoja na kuisaidia timu yao. Kushabikia ni la kwanza, lakini pia kuisaidia timu yao. Kuisaidia kwa njia gani? Mojawapo ya njia muhimu ya kuifanya ni kununua bidhaa au kutumia huduma za klabu yao. Unaponunua bidhaa, huduma au kitu chochote ambacho kimebuniwa na klabu yetu, inaisaidia klabu kuendelea kujijenga kwenye mifumo yake ya kifedha ili iweze kujiendesha. Ni wazi kabisa kwamba uendeshaji wa vilabu vya soka ni gharama kubwa sana. Ili tuwe na kocha bora, ili tuwe na benchi la ufundi bora, tuwe na wachezaji tunaowataka, wachezaji wakae vizuri, wachezaji walipwe mishahara, walipwe posho, wasafiri, warudi. Nadhani unaweza kuona jinsi ya upana mkubwa wa uendeshaji wa klabu hizi. Na ndio maana utakuta klabu yenu bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 24, ni hela nyingi sana. Na moja kati ya eneo ambao mashabiki mnashiriki na nyinyi ni kwenye bidhaa na huduma za klabu yenu. Kwa tulianza mwaka huu, tulikuja na wazo la shabiki bingwa ambao mashabiki na wapenzi wa soka wanashiriki na kujishindia fedha taslimu pamoja na safari na tiketi za mechi. Lakini safari hii kuelekea sherehe za mwisho wa mwaka, Simba imeona ije na kitu kikubwa zaidi. Na kwa kuwa Simba, tunapomzungumzia Simba tunazungumzia ni mfalme wa nyika. Ndio maana tukaja na idea inasema ni Mfalme Shangwe. Mfalme Shangwe ni nini? Mfalme ni Simba. Shangwe ni nini? Ni shangwe za kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tumekuja na shindano hili ambalo litakuwa na jumla ya zawadi za fedha taslimu zisizopungua milioni 500. Lakini pia utaweza pia kujishindia tiketi za mechi za Simba zote za home and away. Kwa hiyo itatoa fursa pana sana kwa mashabiki wanaoshiriki na watu wote ambao watapenda kushiriki kuweza kushinda vitu mbalimbali. Lakini jingine ambalo ni bora sana ni pia jezi za klabu ya Simba. Kwa hiyo pia angalia jinsi ambavyo unaweza kushiriki kwa kiwango kidogo, lakini ukapata vitu vikubwa kama jezi, safari za klabu au kujishindia fedha taslimu. Tuseme wazi kwamba Simba inaamini kwenye mashabiki wake kuwa na faida. Na hii ndio inaleta ule msemo wa Simba tunasema mashabiki wetu wenye faida. Kwa sababu kama itakuwa ni shabiki ambaye yeye analalamika, anaeleza vitu anavyovitaka, lakini naye hashiriki kwenye kuisaidia timu, basi inakuwa ni ushabiki usiokuwa na faida. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ni faida ambayo tunaamini Simba mashabiki wake wote ni wenye faida, lakini hata watu wote wenye mapenzi ya soka wenye faida. Mfalme Shangwe ni shindano la kushiriki ili uweze pia kusaidia maendeleo ya soka. Eneo mojawapo ambalo litafaidika na mapato yatakayotokana na Mfalme Shangwe ni soka la vijana. Tujue wazi kwamba Simba ni klabu ambayo mwaka huu tuliwekeza kwenye kutafuta vijana bora kabisa, na tuna timu nzuri sana ya under 17 ambayo tuliifanyia mchakato wa kuikusanya, kuitafuta kwenye mikoa mingi sana ya Tanzania. Na kwenye timu ile, kwa hapa tu mfano, ina wachezaji 15 kwenye timu ya Zanzibar iliyoshinda ubingwa wa under 15 ya CECAFA. Kwa mnaweza mkapata picha ya ubora wa kikosi cha Simba cha under 17. Kwa hiyo watoto wale tunataka tuwatengenezee misingi imara ya kuweza kucheza soka endelevu, ili timu yetu hii tunayoipenda iweze kuja kuwa na wachezaji walio bora sana. Kwa unaweza ukaona jinsi gani Mfalme Shangwe inaunganishwa na maendeleo ya klabu yetu kutokana na ushabiki wenye faida. Tunapozungumzia Simba yenye uwezo wa kuchukua kombe la Afrika, tunazungumzia Simba yenye uwezo wa kutengeneza vipaji toka ndani. Na wachezaji wanaokuwa toka ndani wanakuwaga ni watu ambao wachezaji wako very committed, kwa sababu wanakuwa na mapenzi ya timu ya dhati kabisa. Wanakuwa wanaielewa klabu yao kwa sababu wamekulia ndani.